Wanangu sana sana kama kawa.
Okay, ni mimi mtangazaji wa Simulizi Arena. Ni siku nyingine ndani ya Dar es Salaam. Hii ni siku kubwa sana leo. Hii ni fainali kubwa kutokea hapa Afrika Mashariki. Klabu ya Yanga inacheza na USM Alger katika fainali za conference. Hapa niko maeneo ya Kimara, niko na mashabiki hawa wa Jangwani Yanga kama unavyowaona. Brother hapa, naomba nianze na wewe. Brother, unaitwa nani kwa kujitambulisha?
Naitwa Boniface au mjomba.
Huyu anaitwa mjomba Boniface kutoka hapa Kimara. Kwa ujumla kabisa mechi ya leo kubwa sana katika klabu ya Yanga, unaizungumziaje?
Cha kwanza kama sisi mashabiki na uongozi mzima wa Da Young Africans pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo umetugea sisi kama wanamichezo. Leo sisi wananchi tunaenda kutimiza ile lengo letu ambalo tuliliomba toka mwanzo kwamba tunaenda kucheza fainali na tunatarajia kuchukua kombe, unaona. Kwa hiyo sisi kama Yanga, au sio bwana, sio tunatarajia makubwa sana kutoka kwa klabu yetu ya Yanga Africans.
Mwanzo mwisho.
Yeah.
Tunalipenda.
Naona mna striker mmoja machachari anaitwa Fiston Mayele. Unategemea leo atawanyanyua watu wa Yanga?
Yani kwa stoka ambayo tulikuwa nao sisi kama wa Yanga, Mayele na sio Mayele tu. Yani pale kati hata ukimweka engineer Hersi Said ukimweka pale kati anafunga. Yanga ni kubwa blasa.
Hata engineer anaweza kaingia kambani leo.
Yani ukichukua engineer ukamweka pale, ukamchukua makamu wa rais ukamweka pale, Yanga inashinda.
Hata Haji Manara anaweza
Hata ukimweka Ali Kamwe anashinda pale.
Kashinda leo.
Ndio.
Ndio blaza, unaonekana una vibe sana. Wewe ni shabiki wa Yanga toka lini?
Mimi kitambo sana yani toka miaka 90 huko yani Yanga damu yani.
Hiyo ni kitambo kweli, kitambo kweli, miaka 90 mimi nilikuwa sijazaliwa brother. Kwa hiyo leo unategemea ushindi mkubwa kabisa mnono kama wachuma ngapi hivi leo unaweza kaingia kambani?
Yaani leo kosa kosa Mwarabu anakufa nne ni leo.
Nne.
Kosa anakufa nne ni hapo hapo Lupaso hapo kwa Mkapa hapo Lupaso. Kosa kosa goli nne.
Kwa unachosema tunamaliza, watu wa Yanga wanamaliza shughuli hapa hapa leo.
Yaani hapa shughuli inaishia hapa Lupaso kwa Mkapa, tukaenda kule na kibasi ndio mwanzo mwisho. Yeah.
Okay, brother, tungine turudi tena kwako. Hello, hamsha ni nyingi sana hapa leo. Leo ni kama siku ya sikukuu. Kwa ujumla watu wa Yanga leo ni kama sikukuu fulani, leo ni siku ya furaha kwenu. Na hii itahitimishwa kama mkapata ushindi, si ndio?
Ni kweli kabisa, na kwa lengo kubwa uje support kubwa sana kaleta mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia sisi tunamwahidi kama Yanga Africans, sisi tunamletea kombe mama, miaka 5 mingine mama unakula hapa Tanzania. Sio bwana, mama miaka 5 mingine mama anakula. Na kikubwa mimi naomba tu niseme hapa Tanzania nzima mainjinia walikuwa wawili tu mzee.
Nani na nani?
Alikuwa mzee wetu mzee Mfugale, Mungu amlaze mahali pema peponi. Engineer mwingine ni engineer Hersi Said.
Hersi Said ni engineer mwingine. Hawa ni maneno ya mashabiki wa Yanga. Ya, tunashukuru sana. This is Simulizi Arena. Mpaka siku nyingine tena. Asante.
Okay.